Sheikh Ponda amefikishwa mjini Morogoro na helikopta ya jeshi la polisi majira ya saa 5 asubuhi chini ya ulinzi mkali, ambapo askari wameimarisha ulinzi muda wote, huku kikosi cha kutuliza ghasia FFU wakiwa na silaha na mabomu pamoja na mbwa, ambapo hali hiyo imesababisha kusimama kwa baadhi ya shughuli zingine za kiofisi katika ofisi zilizopo jirani na mahakama ya hakimu mkazi wakati kesi hiyo ikiendelea. Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mkazi Richard Kabati, wakili mkuu wa serikali kanda ya Morogoro Bernard Kongola amedai kuwa Sheikh Ponda anadaiwa kutenda makosa hayo matatu Agasti 10 mwaka huu majira ya jioni katika viwanja vya shule ya msingi Kiwanja cha Ndege, manispaa ya Morogoro. Katika shtaka la kwanza, Sheikh Ponda anadaiwa kutokutii amri halali, ambapo shtaka la pili anadaiwa kutoa maneno yenye nia ya kuharibu imani za dini kwa kutoa maneno kuwa serikali iliamua kupeleka jeshi Mtwara kushughulikia swala la vurugu iliyotokana na gesi kwa kuwaua na kuwatesa wananchi kwa sababu 90% ya wakazi wa Mtwara ni Waislamu. Katika shtaka la tatu linalomkabili Sheikh Ponda ni kushawishi na kutenda kosa, ambapo inadaiwa kuwa alitoa maneno ya ushawishi na kuwataka Waislamu wasikubali uundwaji wa kamati za ulinzi na usalama wa misikiti, kwani zinaundwa na BAKWATA ambao ni vibaraka wa CCM na serikali, na kama kamati hizo zitajitokeza, aliamuru wafunge milango na madirisha ya misikiti na kuwapiga. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, Sheikh Ponda anayetetewa na mawakili wasomi Bartolomeo Tarimo na Ignace Punge, Sheikh Ponda alikataa mashtaka yote matatu na hivyo upande wa mashtaka kupinga dhamana kwa madai kuwa Sheikh Ponda anatumikia kifungo cha nje na kwamba hakutakiwa kufanya kosa na hata hivyo anakabiliwa na makosa mengine. Upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi umekamilika na kesi hiyo itasomwa tena Agasti 28 mwaka huu, ambapo mshtakiwa amerudishwa rumande kwa helikopta ya polisi jijini Dar es Salaam.